Ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Leo tunaendelea na darasa yetu ya hadithi. Kitabu chetu ni Bulughul Marami cha Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani, na leo tutaondokea katika hadithi ya 10. Hadithi ya 10 wa Ibn Umara, anasema na imepokewa kutoka kwa Ibn Umari radhiallahu anhuma, Allah amridhie yeye pamoja na baba yake. Ukiona anhuma, maana yake ni kwamba yeye na baba yake wote ni maswahaba. Anna nabia sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ashafaqul humratu, anasema shafaqu ni ule uwekundu. Shafaqu ni ule uwekundu. Si tunasema kuna shafaku kule kufanya nini, kuna kule kuzagaza. Kwa hiyo ni ule uwekundu. Taka ujue kule kuzagaza manake ni ule uwekundu. Naam. Wa Ibn Abbas, na imepokea kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Allah amridhie yeye na baba yake. Qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alfajru fajrani, alfajiri ni fajiri mbili. Alfajiri zipo alfajiri ngapi? Mbili. Fajrun, kuna alfajiri ambayo yuharrimu taama, inaharamisha chakula, watahillu fihi salatu, na inakuwa halali ndani yake kuswali. Alfajiri inayoharamisha chakula na kuwa halali kuswali ni ile alfajiri ya pili. Wa fajru, na kuna alfajiri ambayo taharumu fihi salatu, inakuwa ni haramu ndani yake kuswali. Ai maana yake salatu subhi, ni haramu kuswali salati subhi. Wayahillu fihi taamu, na ni halali katika alfajiri hiyo kula. Alfajiri hii ni alfajiri ambayo ni halali kula. Haya ya kwanza ni ipi? Alfajiri ambayo ni haramu kula na ni halali kuswali ni ile alfajiri ya pili, alfajiri sadiq ile ya pili. Ikishachomoza alfajiri ile ya pili hairuhusiwi, ni haramu kula kwa mtu mwenye kufunga. Ina maana muda wa daku umeisha, na kuswali ndio inakuwa inafaa. Na ile ya kwanza ile inakuwa ni haramu kuswali kwa sababu muda wake bado haujafika. Ile alfajiri ya uongo ambayo huwa inachomoza kisha giza linarudi tena, ile ni ya uongo. Kwa hiyo wakati ule ni halali kula, unaweza ukala daku kwa mtu anataka kufunga, lakini ni haramu kuswali kwa sababu muda bado haujaingia. Rawahu Ibn Khuzaimah wal Hakim wa sahahahu, hawa wawili wamesahihisha hadithi hii. Walil Hakim, na katika mapokezi ya Hakimu, min hadithi Jabir nahu, katika hadithi ya Jabir mfano wake. Wazada fil ladhi, na akazidisha kuhusiana na ile ambayo yuharimu taama, inayoharamisha chakula. Innahu, hakika si vinginevyo, yadhhabu mustatilan fil ufuqi, inaondoka kutokana na kule kurefuka, hali ya kurefuka, inaondoka hali ya kurefuka fil ufuqi, katika kule kuchimbuka. Yaondoka hiyo alfajiri, alfajiri ambayo ni haramu kufanya nini?
Kula ambayo ndio ile ya pili inaondoka kutokana na kurefuka nini? Ufuki. Ufuki mnajua mawingu yale, kutokana na kurefuka kuondoka yale mawingu. Ina maana utaona kabisa lile wingu la giza lile, asubuhi kunakuwa na hali kama ya wingu, unaona linaondoka. Ndo anasema kwa hivyo yadhahabu, inaondoka mustatila, na hali ya kurefuka, fil ufuki, katika yale mawingu inaondoka. Wa fil akhar, na katika nyingine, innahu, haikasi vinginevyo, kadhana bisirhani, anasema mfano wake ni kama dhanabu, ni kama mkia wa sirhani, mbwa mwitu, ni kama mkia wa mbwa mwitu. Ama sirhani, anasema mbwa mwitu, inasemekana kwamba ni mbwa mwitu na inasemekana pia ni kicheche. Sirhani kicheche, nakijua kile. Kwa hiyo anasema yani, kama unavyoona mkia ule wa kicheche si mfupi, sasa alfajiri hii nayo inakuwa fupi, yani fupi tu muda wake. Ikishaanza tu alfajiri ya ukweli ile, basi unakuja ukuta muda baada ya muda mfupi tayari imesha ondoka. Ndo akapigia mfano huo. Wa an Ibn Mas'ud, na imepoka kutoka kwa Ibn Mas'ud qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalul a'mali, amali iliyokuwa bora zaidi, as-salatu fi awwali waqtiha, ni kuiswali swala katika mwanzo wa wakati wake. Amali iliyokuwa bora zaidi ni kuiswali swala katika wakati wake. Rawahu Tirmidhi wal Hakim wa sahahahu wa asluhu fi sahihaini. Asili ya hadithi hii imetoka katika Bukhari na Muslim. Hadithi hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba swala mwanzo wa wakati wake ni bora zaidi, lakini ikiwa katikati ya wakati wake ni bora. Mwanzo wa wakati wake ni bora zaidi, katikati ya wakati wake na mwisho inakuwa ni bora. Ule ubora hauondoki, upo. Tumeelewana hapo? Umeelewa? Ukisikia tamko afdalu, bora zaidi, ina maana kinyume chake ni bora. Haina maana kwamba mtu anayeswali katika wakati wa pili eti swala yake haina ubora wowote, haina thamani. Ina ubora, lakini kakosa ule ubora zaidi. Ingekuwa ubora wa kawaida kuiswali mwanzo wa wakati wake sio bora zaidi, ingekuwa ni bora, basi katika wakati wa pili na watatu ingekuwa haina ubora wowote. Hapa nadhani mmenielewa. Wa an Abi Mahdhura, hadithi mpoka kwa Mahdhura, anna nabia sallallahu alaihi wasallam qala, amesema awwalul waqti, mwanzo wa wakati, ridwanullahi, zinapatikana radhi za Allah. Yani swala ukiswali mwanzo wa wakati inapatikana radhi za Allah. Wa ausatuhu, na katikati yake rahmatullahi, unapata rehma za Allah. Wa akhiruhu, na mwisho wake, mwisho wa wakati, anasema afullahi, unapata msamaha wa Allah. Mwanzo wa wakati ni radhi za Allah, katikati ni rehma za Allah, na mwisho wa wakati unapata msamaha wa Allah. Akhrajahu Daraqutni bisanadin dha'ifin jidda, amepokea huyu Daraqutni kwa mapokezi ambayo ni dhaifu mno. Udhaifu huu umetokana na nini? Udhaifu umetokana na bwana mmoja anaitwa Yaqubu ibn al-Walidi. Yaqubu ibn al-Walidi, yeye huyu ndiye alikuwa si mwadilifu, kwa hivyo ndio ikawa sababu ni hadithi hii ni dhaifu. Lakini pia imesemekana kwamba kwenye mapokezi mengine kwenye Tirmidhi huku kutoka kwa Ibn Umari anasema hadithi ilitajwa lakini haikutajwa wakati ule wa katikati. Alisema mwanzo wa wakati ni radhi za Allah, Na mwisho wake ni msamaha wa Allah. Wa huwa dhaifun aidha, na hadithi hiyo nayo ni dhaifu vile vile. Na udhaifu wa hadithi hii ya Tirmidhi ni kwa sababu ya bwana mmoja anaitwa Ibrahimu ibn Zakaria. Ibrahimu ibn Zakaria huyu alikuwa naye ni mdhaifu, ana mapungufu katika uadilifu, ndio maana hadithi ikawa hivyo. Lakini pamoja na hayo hadithi yafanyiwa kazi, kwa sababu zipo hadithi nyingi zinazoelezea umuhimu wa swala mwanzo wa wakati. Lakini hili la kunasibisha mwanzo ni radhi, katikati ni rehma na mwisho ni msamaha, hapo ndo kidogo tutapata walakini kwenye hii hadithi, lakini yaunga mkono hadithi nyingine sahihi kwamba swala iswaliwe mwanzo wa wakati na kuwa ni bora. Na hii ni kwa swala zote isipokuwa swala tulishai, kama tutakavyokuja kuona inshallah katika somo letu la kesho, Allah kituafikisha. Na kama tulivyoona kwenye darasa iliyotangulia kwamba Mtume aliswali katikati ya usiku akasema huu ndio wakati bora. Kwa hiyo swala nyingine zote mwanzo wa wakati ni bora, kasoro hii swala tu al-ishai ndio ina tofauti. Kwa hivyo inshallah leo tutaishia hapo. Tumuombe Allah tabaraka wa taala tuwafikishe, atujalie tuyafanyie kazi haya ambayo tunayasikiliza, tuyazingatie. Elimu hupatikana faida baada ya kutekeleza. Kwa hivyo tuone tija inapatikana, mwanafunzi amesoma baada ya kujua kwamba mwanzo wa wakati ndio wenye ujira zaidi, basi awahi, ndio elimu hiyo. Lakini ikiwa tena hakuna, basi hii elimu haiwezi kaleta tija yoyote katika maisha. Man amila lima alima warathahu Allahu ma lam ya'lam. Na ukifanyia kazi ulichojifundisha, Allah atakupa ufahamu wa kile ambacho ulikuwa hukijui, atakufahamisha. Huo ndio bora kufanyia kazi elimu. Kwa hiyo tuifanyie kazi ili Allah tufungulie. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.